Mtazamaji wa Bongo5 TV, tunaye exclusive interview na Christian Bella Obama na mengi ameyafanya. Kama unavyojua, hivi karibuni aliachia project yake akiwa na Rosa Ree ambayo sasa hivi kama ina 700 hivi, 700,000 na kitu, na ina kama mwezi mmoja na nusu hivi na inaenda vizuri sana, lakini kikubwa zaidi kuna mambo mengi yanakuja kutoka kwake. Nataka tupige naye story kuhusiana na mambo mengi sana kutoka kwa CB Christian Bella. Mambo ni aje?
Poa ndugu yangu, mambo vipi?
Safi, kwema kabisa.
Yeah, niko poa sana. Nashukuru Mungu. Niko vizuri. Yeah, tunashukuru Mwenyezi Mungu anatulinda nini fresh.
Kabla tujaenda mbali zaidi, project iliyopita na Rosa unaionaje?
Na mapokezi ni mazuri, pia tushaifanyia show kadhaa kama mbili hivi. Na tutazidi kuifanyia bado, tutakutana kwenye stage tena zaidi. Yeah, inaenda vizuri. Watu wameipokea vizuri sana. Yeah.
Okay. Kikubwa zaidi tunasikia kuna project inakuja mpya.
Yani leo hii tunaachia ngoma mbili. Kama nilivyotangaza tangu mwanzo kwamba album yangu ina ngoma 11. Tuliachia ngoma mbili. Baada ya kuachia ngoma mbili inaitwa Pacha ambao ni rumba, alafu tukaachia Only You na Rosary. Na tukasema tusubiri kwanza uchaguzi ipite ili tuendelee kutoa kazi zingine. Na sasa hivi uchaguzi ushapita, tunashukuru imeenda vizuri sana. Ndo sasa nikarudi kuachia video mbili leo. Video ya kwanza naachia inaitwa Tingisha Mguu, ambao ni style ya Coupe Decale ambao nimeimba na msanii wa kizazi kipya kutoka DRC Congo, ni msanii mkubwa kijana anaitwa Gaz Fabulous, na pia kwenye hiyo ngoma nimemshirikisha mtu anaitwa Knowless Butera. Knowless Butera ni msanii mkubwa pia kutoka Rwanda. Ngoma ya pili inaitwa Alenda ambayo nimeimba peke yangu. Yeah.
Hii ni project yako ya ngapi unashirikisha wasanii kutoka Congo?
Okay, nimeshawahi kushirikisha Werrason na tukafanya video, lakini pia Werrason amenishirikisha kwenye album yake, ambayo inaitwa Formidable. January nitakuwa Kinshasa, nafikiri ndo tutafanya naye video. Na pia nishawahi kuimba na nani msanii mwingine wa Kongo nani? Okay, tushakufanya pia project na Koffi like kwa mwaka 2015, zamani sana, lakini project hakuwa na quality nzuri kwa sababu tulifanya ghafla. Kutokaga rasmi, lakini ilivuja vuja mpaka nikakionaga YouTube. Na pia nina plan kufanya wasanii wengi. Sema mimi na focus sana wasanii kizazi kipya. Kuna vijana wengi wametoka toka mpya Kongo wanafanya vizuri sana. Kwa new generation wanafanya afro, hizo muziki za afro. Yeah, nafikiri nikienda January Kinshasa pia naweza nikafanya na vijana kizazi kipya.
Okay. Hii project na Koffi kwa nini haikuwa kwa ukubwa vile? Nini changamoto gani ilitokea pale?
Okay, changamoto ilikuwa kwamba tulirekodi pia ghafla. Tulivyorekodi ghafla production haikuwa nzuri, kusema ukweli. Production haikuwa nzuri. Tulijaribu mpaka kumpelekea Mani Water aibadilishe, lakini kutokana na file ilivyotumwa haikuwa nzuri kusema ukweli. Production haikuwa nzuri, sound haikuwa nzuri. Mimi afu mpaka ilikuwa tabidi nisiutoe, lakini pia vile vile ikavuja pia vile vile. Production ilikuwa ndio maana hata tukifanya video, lakini tulipanga kwamba tutairudia kufanya, tutairudia project kikiwa kiserious zaidi. Lakini paka hatukurudia, lakini ukaribu upo pale pale. Ni kaka ambao wananitambua ninavyojituma pia. Si wao tu, yani mimi na wasanii wengine kutoka DRC tunaongea vizuri. Ya, wana appreciate ninachokifanya hivyo.
Okay, kuna project sitaki tuzungumzie sana. Kuna project imetoka hivi karibuni ya Diamond na Koffi Olomide, ambayo inaonekana kufanya sana vizuri, lakini ni imechanganyikana fulani hivi. Wewe ni mzoefu sana kwenye muziki wa namna hii. Una comment gani kwenye ngoma kama hiyo, mandhari hiyo?
Oh, unataka niweke comment ya aina gani? Kivipi yani, sijakuelewa.
Ni ngoma jinsi ilivyo na mapokeo yake, kwamba chemistry ya Congo na Tanzania kwenye Bongo Flava inaweza ikaleta chemistry nyingine tofauti.
No, nafikiri kiufupi nafikiri kila mtu ameona kwamba ngoma imetoka imepata viewers nyingi. Kwa hiyo ngoma ikipata viewers nyingi jua mapokeo yake ni mazuri. Watu wamepokea vizuri. Yeah.
Ni ngoma kali ama ni ngoma gani unaweza kujua?
Mzee, sasa unaniuliza mimi kama ni ngoma kali?
No, hivyo.
Nasema hivyo kwa sababu wewe Bella ni fundi kwenye mziki ule kwa muda mrefu sana na unaelewa kwenye bolingo, ikitoka ngoma bolingo unaweza kutoa comment.
Sikia, mimi sio mtu ambao huona kwa kujaji watu kwa sababu mimi sijakamilika. Swali yako ni nzuri. We ni mwandishi wa habari, una ruhusa kuniuliza mimi swali yoyote. Lakini mimi binafsi pia tabia zangu sio kuja kukosoa watu kwenye ma redio labda kafanya vibaya au mtu, iwe tabia ya mtu, iwe mtu aina yote, kama una mapungufu yako ni wewe. Na mimi kila mtu ana mtazamo wake, umeelewa? Na mimi ninachokijua ni kwamba Diamond ni kijana ambaye anajituma sana. Sio mara ya kwanza afanye collab na wasanii kutoka Kongo, kashaimba na FALLY, kashaimba na Innoss. Kwa hiyo najua kwamba anajituma sana, kwa hiyo anajua anachokifanya. Na mimi kwanza pia ni mshabiki za ngoma zake ambao labda watu wajui. Mimi kuna ngoma zake ambao baadhi ya ngoma ambao mimi nazipenda sana kutoka kwake, ambao pia yeye kwamba ni list yangu nikisikiliza ngoma, kuna ngoma ambayo nasikiliza. Mimi ngoma yake kubwa ambayo napenda sana kusikiliza ni African Beauty. Ni ngoma ambayo kila muda na mimi nasikiliza. Yaani nikikaa nikitaka kusikiliza midundo yangu, nikikaa ni chill nasikiliza ngoma African Beauty, lazima nisikilize kwenye playlist yangu ipo African Beauty. Kwa hiyo mimi na appreciate kazi zake zote. Siwezi kumjudge kwa kazi moja. Na mjaji kwa ujumla yuko vizuri, anajua, anajituma, alafu ana utafiti sana muziki, kwa sababu pia sio rahisi kupita kwa pia na wasanii wa dance kama kina Koffi. Sio kazi ndogo pia, umenielewa? Kwa hiyo mimi siwezi kumjudge kwenye ngoma moja. Na mjaji package yake ilivyokaa, ana package yake kwa ujumla kama msanii, package yake anavyokaa kwenye industry. Mimi siwezi kumjudge kwamba hii ngoma vipi, siwezi kumjudge kwenye ngoma moja. Na mjaji kipackage yuko vizuri, yani anahitaji kumpongeza sana. Anahitaji kumpongeza kwa anachokifanya. Ya, huwezi kuniambia mimi kama hii ngoma umechukuliaje? Okay, umeuliza vizuri lakini nimekujibu kwa ujumla. Ni kijana ambao kwa ujumla kijana ambao namkubali anavyo hustle, anavyotangaza muziki ya Tanzania. Nimekuambia kuna playlist yangu African Beauty ipo. Kwa hiyo inaonekana kama mimi sisikilize mangoma za watu tu hivi mpaka nikubali. Ukae kwenye playlist yangu, so siwezi kumjudge kwenye ngoma moja, au sio? Hivyo yani.
Okay, nikizungumzia Bella bwana, mziki wa Bella ni mkali sana. Yaani Christian Bella hakuna mtu ambaye unaweza kusema labda Bella na nyimbo mbaya. Toka nimeanza kusikia playlist zako kila kitu, na hivi karibuni pia unaachia ngoma nyingine mbili kama ulivyosema katika zile ngoma zako ambazo umeziandaa na zote zina video. Mziki wa Bongo Flava unauonaje kwa?
Okay, mimi naweza kusema dunia kote pia kuna mabadiliko, inakuwa na mabadiliko inakuwa na msimu. Ilikuwa Tanzania muziki wa dance ilikuwa so, watu wanajazana, watu wanajua kabisa kwamba ilikuwa dance dance dance, lakini taarabu ikaingia, taarabu na dance ikawa hot sana. Zilikuja singeli, unajua singeli zilikuja katikati hapa ikapotea, na singeli sasa hivi imerudi tena. Umeelewa? Lakini kuna upepo, lakini kitu ambacho naweza kusema kwa upande wa Bongo Flava kuna kazi ya ziada itabidi ifanyike. Yaani haiendi ilivyokuwa miaka za nyuma. Tusisemee labda mtu mmoja. Tusisemee mtu mmoja. Mimi nasema industry.
Industry nzima.
Nafasi ambao wasanii wanatakiwa kusogea wafiki inavyotakiwa kwenda. Yaani watu vitu vinaenda kama zina stack hivi yani. Vitu viendi ilivyokuwa. Mimi nafikiri kwamba industry inakosa watu ya kuwasimamia wasanii. Industry inakosa watu wa kusupport wasanii. Kuna wasanii wakubwa wakali sana hapa Tanzania ambao wasingekuwepo hapa nafasi ambao wapo. Wanastahili kuwepo sehemu fulani, lakini nafikiri sisi tunaishi tuna wana. Tunabadilishana mawazo na wana. Hatuna watu wenye kuamba akuweka akili na nguvu ya vitu viende mbali.
Mikakati.
Kakati hatuna. Yeye ndio maana wasanii unasikia msanii ana hit, lakini ana hit paka ukisha hit Tanzania, East Africa, unatakiwa uruke uvuke next level. Lakini kama una mtu wa kukupush hizo vitu, uwe na watu wa kufanya nao kazi, na utaishia pale, unaanza kudrop, unaanza kurudi nyuma, unaanza kurudi nyuma. Hata kama bado utakuwa na force, lakini wewe utaelewa kwamba bado unapiga hatua pale pale. Yani wewe kama unatembea, unatembea unapiga hatua pale pale. Kumbe tunakosa watu. Ni siwezi kutoa kwa majina, lakini ni mifano watu wengi sana. Hata sisi wote pia tunapitia wakati kwamba umefanya, unafanya unakuta uko peke yako. Unafanya, unafanya uko peke yako. Unakuwa unazidi kuwa na wana yani. Wana ndio wanakushauri. Na sio kwamba watu matajiri wapo wana hela, lakini hawana utaalamu.
Hawana utaalamu ya hawa mambo. Kuna wana idea lakini hawana hela. Wana atakupa mipango, bwana tukifanya hivi hivi na hivi, lakini sasa hela hawana. Kwa hiyo vitu vinachangia pia akili na hela. Watu wenye hela hawapo interested kwenye mambo ya muziki, hawajui wafanye nini, umeelewa? Hawaweki pake. Na watu wenye akili ambao wanaelewa haya mambo wana akili sasa hawana hela, hawana hela, lakini ndio wana ambao unakaa nao wanaweza kuambia vitu vikubwa sana ya kufanya, lakini kama hamna uwekezaji, kama mtu hajawekeza hamwezi kutoboa. Ndio maana muziki inaenda inaenda, huu atahit atahit, lakini baada kama mwaka hivi unaona kama tofauti na mwaka ya juzi. Sio kama anafanya vibaya, anaimba bado vizuri, ana ngoma kali, lakini wanatakiwa muone sehemu nyingine, wamuone sehemu nyingine, avuke hatua, anaenda kufanya mashow kuna mafestival France huko, anaenda kufanya mafestival mbali nchi za jirani huko, kashapata makolabo na Wafaransa huko, kishapiga na kina Dadju, kishapiga kina Davido, kishapiga kina nani, watu wa Nigeria, kwa sababu collab za Nigeria sasa hivi hazina nguvu sana kwa sababu ishapigwa sana. Lakini next level inamaanisha kwamba sio tu Afrika, yani kwa tabidi mtu kuvuka mipaka, yani kuvuka mipaka, lakini wakuvukisha wasanii mipaka hawapo, yani watu hawapo, yani industry inakosa watu, industry inakosa watu. Kidogo mtu ambao tunamkumbuka ni marehemu Boss Ruge, akiwa anatusaidia sana. Boss Ruge akiwa kidogo kasaidia asilimia 99 ya wasanii wote wana hit, kuna mkono wa Ruge ndani. Kwa yule mzee wangekuwa watatu wanne, leo kuna wasanii wakubwa wangekuwa wengi sana ambao wanatambulika duniani, mnaelewa? Lakini leo hii watu ambao wanasikia ka hit afu sasa haisongi tena, avuki mipaka ambayo anastahili kuvuka. Baadaye kidogo wanakuzoea, wanaanza kukuchukulia poa, wanakuchukulia poa kwa sababu huendi mbali, unaishia East Africa, unaelewa? Ndio maana hata hapa Tanzania ukiona msanii anafanya show yake binafsi kwamba kajaza, ngumu hamna. Huwezi kuona kama imeandaliwa show ya msanii fulani hivi kapiga leaders pale kajaza mwenyewe, hakuna. Ni vigumu. Lakini kumbe tungekuwa na watu wanasimamia wasanii, ingekuwa vitu vya kawaida sana zinawezekana. Pale nani next door pale nani ile kubwa ile arena huko, msanii mmoja anaweza kafingia pale na akapiga kiingilio cha 50,000 ikajaa balaa. Lakini haya vitu hamna. Watu wanasubiri festival, imagine. Wasanii wanasubiri festival kama zilivyokuwa Fiesta, kama zilivyokuwa Wasafi.
Lakini
Si jeshi la mtu mmoja. Mimi namaanisha msanii kama msanii, wewe jeshi la mtu mmoja. Kama ukiwa msanii mkubwa una haki ya kupiga Mlimani City na ukajaza. Unaelewa? Sasa leo hii msanii mwenyewe yani hatuna watu. Sio rahisi. Lini umesikia msanii anafanya show Mlimani City? Ngumu sana. Lini umesikia mtu kapiga Next Door Arena pale peke yake kajaza peke yake? Hakuna. Unaelewa? Kuna kwa tu watu wanasubiri Fiesta, Wasafi Festival, watu wanasubiri festival. Umeona kwamba wakati mgumu sana. Msanii kama mkubwa unatakiwa una uwezo upige mwenyewe live yako, unapiga show pale Mlimani City, sio kate, yani ile pa kunafunga pale. Na wasanii uwezo wa kufanya hiyo wapo. Wapo, lakini sasa kama mna watu wa kuweka nguvu wa kutengeneza msanii, ya kuongeza vibe, kuongeza power kwenye msanii, ndio maana naishia tu hivyo. Wasanii nabaki kusubiri tu labda itokee festival, labda itokee hivyo, yani list ya wasanii huko wa 10 mmeitwa labda sehemu fulani hivi. Umeona? Sasa hivi sio kwamba inakuwa tunarudi, muziki inarudi nyuma, haisogelei, haisogei, hii ni kurudi nyuma.
Tukimwangalia kama Koffi Olomide, kuna Fally Ipupa, tukiangalia wako tofauti sana na wasanii wa Tanzania.
Sana. Yeah.
Wewe umehang nao sana wale na wasanii wa Bongo karibu wote umehang nao. Utofauti wa kipesa, brandi ukoje kati ya wasanii wa Bongo na hawa tunazungumzia kama Fally Ipupa, Koffi Olomide, hakuna Innoss'B ingawa amekuja juzi juzi lakini anaonekana kidogo anavimba na yeye. Thamani yao ikoje?
Mimi nafikiri tu ni system, kwa sababu kule muziki ni ya zamani, yani muziki mziki, si unajua hata Tanzania muziki ilikuwa muziki ya Kongo tu. System ya kule ni tofauti kidogo. Kutoboa ni ngumu, lakini ukitoboa unakuwa tajiri. Kutoboa tu ni ngumu kule, lakini ukitoboa unakuwa tajiri kwa sekunde yani. Kwa sababu kule ni watu ambao wanatoa, watu wanawekeza hela kwa wasanii. Ni matajiri wanaweka hela, yani wale waangalia, yani watu wanaweka. Ndio maana nyimbo za Wakongo lazima wataje watu ndani. Lazima sale watu ni pesa, pesa nyingi sana. Unakuta msanii kanunulia hama, Innoss'B kanunulia hama tu, kumtaja mtu mmoja kanunulia hama. Anatembelea hama kwa sababu kamtaja mtu tu. Maana kataja Eric Mandala na Bedashu, wamemnunulia hama, wamempa nyumba kubwa. Kule mtu kuongwa nyumba hadi kuongwa nyumba kwa matajiri kitu cha rahisi. Shida ni kutoboa. Ukishatoboa Hasa kutoboa kule inakuwa unateka sana nani, French countries zinakuwa zinaingiza sana hela. Muziki ya Wafaransa inaingiza sana pesa. Umeelewa? Ndio maana Fally ni msanii ambao mimi naweza kusema kwamba Afrika ni namba moja kwa kufanya. Ule ndio kwa Afrika Fally anatisha sana.
Kwa nini yani?
Fally mkubwa sana mzee, asikwambie mtu.
Kwa Afrika.
Kwa Afrika Fally ni mkubwa sana. Hata kuna baadhi ya kuna watu wanaweza kumzidi kwa kipato kidogo, ni wachache sana ambao wanaweza kumzidi kwa kipato, lakini kile ukubwa wa muziki, ile ukubwa yaani kufanya mashow. Unajua ukubwa wa msanii pia anaenda kufanya show. Fally anafanya show nchi zote za Afrika na anajaza uwanjani, yani anatembea Afrika nzima. Fally ana uwezo wa kujaza nchi zote za Afrika. Yeye kama yeye akienda kufanya live show. Na wao wanapiga kwenye uwanja, sio festival, wanakipiga nje ile show za nje za uwanjani zile. Anajaza watu sana. Muziki yake imepenya sana, imepenya sana. Lakini pia vile vile pia tuko proud na Diamond sana. Diamond mimi nafikiri ni nyota, sio tu nani, ni nyota. Mwana na nyota kali, ni nyota yake.
Nyota sio tu kwamba labda ni
Bidii na nyota. Mimi naweza kusema ni bidii na nyota pia. Huwezi kuwa na bidii lakini kama una nyota mzee, ni bidii na nyota. Huwezi kuficha ukweli bro, huwezi kuficha. Mwana katangaza sana muziki wake. Muziki wake imeenda mbali sana. Mimi nasafiri, mimi nasafiri. Mimi unaenda sehemu nyingi sana. Mimi unasafiri sana. Yeah. Lazima tuwezi kukataa kusema ukweli kwa sababu kitu kipo wazi, lazima useme.
sasa ina maana kwamba mwenye nyota tu Tanzania ni Diamond kufikia hizi level za kuna Fally.
No, no. Nikwambia inaenda nyota na kujituma, na pia system yake labda aliweza kupata watu, labda watu wazuri ya kufanya nao kazi, umeelewa? Lakini yote kwa yote mimi naamini kama ni bidii yake kwanza, hata management inakuja kupush ni ya pili yani, lakini nafikiri yeye kwanza ni bidii, kujituma na nyota yake.
Unadhani kwa nini sasa ni ngumu kutengeneza kama wale, ingawa wewe unajua unapambana sana, unataka kwenda huko?
No, sikiliza. Kwenye mashindano sio kwamba kila watu lazima wawe namba moja.
Kabisa.
Umesikia? Na sio kwamba ukiwa namba moja utabaki namba moja milele. Anaweza kaja mwingine pia akafanya zaidi. Unaweza kuwa pia mwingine utafika pale. Sio lazima uwe kama mtu fulani. Yaani kwenye maisha mtu anaingia, uchawi inaanza kama unavyokataa mwenzako, unataka wewe ndio uwe zaidi yake. Hapo ndio uchawi unavyoanza. Uchawi ni kwamba unavyokataa kwamba unachokiona unakataa kwamba ipo sawa. Kwa sababu sisi tunasafiri tunakutana nazo. Mimi nasafiri nakutana na story, tunakusafiri, unasikia story ukiwa unataka kuuliza katoka Tanzania, wanaanza kukuuliza nani. Umeelewa? Ukikaa sehemu nyingine pia utatengeneza kusikiza muziki wa msanii fulani hivi. Ukisema ah, kweli wanaimba pia. Sasa siwezi kusema kwamba kuna watu hawana hiyo nyota. Nyota hizo zipo. Lakini sio lazima watu wote watakuwa kwenye level moja.
Kabisa kabisa.
Watu wanatofautiana. Wewe utafanya bidii yako, ustaa wako itaishia asilimia 80. Kuna mtu mwingine atafika 90. Kuna mtu mwingine atakuwa star lakini atafikia 50. Na pia aliyokuwa 90 sio inaweza kutokea pia kuna mtu mwingine akamuovertake pia vile vile. Kutokana na atakayepata bahati au bidii atakajituma hivi na hivi na hivi na hivi. Mtu mwingine anaweza kaja pia akafanya zaidi. Au wao wako kwenye industry pia wakipata connection nzuri na mipangilio ikakaa vizuri pia kuna mtu anaweza kumovertake pia, inategemea. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana. Lakini kwa sasa hivi kinachokionekana ndio tunaongelea. Inaweza kuwa pia kesho mwakani tunaongea story nyingine kwamba sio huyu mtu tena na kwa mtu mwingine kafanya zaidi. Yeah. Hapa naongea kiroho safi, tusimwambie, tusiseme tu. Huwa mimi sipendi kutoa watu wanapotoa sifa mtu akifariki. Tunavyoongea hivi tunaongea reality. Tunaongea reality ambayo kipo. Yeah, ndio hivi. Kama mimi nilivyo fight kwenye muziki ya wasanii wa dance mpaka leo hii nimefight mimi tu. Baada ya mimi hajatokea bado msanii mwingine kujaribu kufanya nilichokifanya. Si iko wazi? Watu watasubiri kama Bella aondoke ndio watu waseme? No. Tangu mimi niingie kwenye industry ya music nilichokifanya hakuna mtu mwingine kafanya kwenye upande wa dance. Kujaza, kulipwa, hizo nani, kukaa kwenye game muda mrefu, hakuna mtu chochote, kupata hit song nyingi, hakuna mtu mwingine kwenye dance kaja kufanya kama mimi. Lakini haijalishi kwamba mimi ndio nitakaa hivi milele. Anaweza katokea mwingine pia akafanya zaidi yangu. Na sisi hapa level tumefikia, tumekosa tu watu wa kushika, kutushika kama nilivyokuambia. Kidogo Boss Ruge ndio alikuwa anatusaidia mipango. Hatuwezi kukataa tumsimu kwa sababu kwa dedi. Boss Ruge kwa tusimamia kwamba kila mwaka lazima msanii awe na show kubwa ya kwako binafsi hapa Dar es Salaam. Unajua mimi nimezifanya sana Escape One zile nilikuwa napiga mwaka, kuna show kubwa ambayo unajaza watu zaidi ya 5,000, 6,000, 7,000. Ehe, hakuna simamia hizo show kwamba lazima msanii kama wewe Najua kuna wasanii wengine wamekosa tu uwepo wa Ruge, wangefanya mashow kubwa sana. Unaelewa? Sasa industry tunakosa watu ya kusimamia wasanii kuvuka mipaka. Ndio maana wasanii wanaishia, msanii mkubwa lakini tunaishia East Africa tu. Kutoboa na kwa ngumu. Ndio hivyo, kukosa watu. Ila tofauti na Kongo ni kwamba watu wapo, wanaweka pesa. Kutoboa ndio shida. Ukishatoboa wewe unajua unakuwa tajiri. Kutoboa tu ndio shida kule. Lakini ukishatoboa wewe unajua fresh, yani utakuwa na, nafikiri nimekupa nani mapointi nzuri sana.
Yeah, point nzuri sana. Sasa Bella, wewe sisi tu, labda wa nje tunaangalia tofauti. Tukiangalia wewe unapushi sana.
Na
Unapushi sana mambo yaende, na ukiangalia pia una kazi nzuri, una vitu vingi vizuri, na kama nilivyokuambia kuna ngoma hizi zinatoka na mambo mengi yanakuja zaidi. Nini unatamani sana? Yaani unatamani lakini ufiki pale.
No, sio natamani, natamani sio kwangu, natamani kwa industry ya music kwa ujumla kupata watu ambao wanaweza kuleta mabadiliko kwa wasanii ambao wana vipaji Tanzania. Siwezi kuwa mchoyo kama nitafutie mimi, no. Ndio maana leo hii tunakosa watu. Tunakosa watu. Leo sio tutakaye tuone tu mtu mmoja ndio anafanya vizuri nje. Kwa sababu mimi ninaongelea kama msanii wa Tanzania, msanii wa Tanzania, sijiongelee kama Mkongo.
Kabisa kabisa. Na wewe kabisa.
Kwa hiyo mimi nachokiongelea kwa ujumla kwamba tunahitaji watu, sio nahitaji, tunahitaji watu. Talent ziko nyingi lakini hamna watu. Tunahitaji watu kama Ruge kama 10, 7, 8, 20 hivi. Nafikiri kuna wasanii wengi msingi tunakuwa tunaangalia tu Kitanzania. Wengi walikuwa wamesogea sogea. Umeelewa? Wengi wasanii wanakosa watu wa kuwashika, kuwavukisha mipaka. Watu wa hapa, watu wanaweza kuwa watu wenye pesa hawajui wafanye nini, hawapo, labda wapo interested na music. Na wana ambao wana ideas, wana mawazo nzuri kuhusu industry, hawana hela. Wana maneno tu na idea. Sasa maneno, idea bila hela haifanyi kazi. Na kwa tunaongea tu tunaishia hapo. Tunakula chips, tunakula ugali, tunakaa tunaongea tu, inaishia hapo. Nguvu sasa kutoa mguu tupeleke pale bwana. Tunataka hii kitu France, tuondoke, chukua visa, kata ticket twende France. Dadju kumchukua ni vipi? Mtu fulani hivi kumpata ni kwa vipi? Process gani za kufanya? Kwa sababu najua hii list A tunajuana, kuna wasanii wote ambao wana uwezo kufanya makolabu kubwa, makolabu kubwa na wasanii wa nje, kupata opportunity ya kufanya ma festival, ma France huko kuna ma festival kibao, umeelewa? Mama yote huko kuna ma festival, Australia kuna ma festival kubwa, kuna connection kubwa za kufanya. Na pia hiyo kwamba msanii anaweza kuondoka hapa aende Ghana, aende South Africa, anafanya show, watu wanakuja kujaa. Ndio kama kina Fally Ipupa anafanya. Fally anaenda nchi zote za Afrika anafanya show, anajaza sana. Kwa sababu Fally kule industry yake iko hivyo, ana watu. Fally aliyemtoa ni alikuwa manager wa Koffi zamani, David Monsoh alianza naye. Ule ndo alikuwa ni mbusi sana kwa sababu muziki za country za Wafaransa iko vizuri, inasimama, kuna watu. Ule David Monsoh ni tajiri, anaweka hela sana kwa wasanii. Sasa hivi kachukua artist anaitwa Heritier Watanabe, ndio yuko naye, anawekeza hela nyingi sana na amtafutia makolabo kubwa, umeelewa? Ndio kitu ambacho nasema isifanyike kwangu, kitu ambayo inakosa. Lakini kama ikishindikana pia tutapambana hivyo hivyo. Tuna enjoy, tunaishi. Ndio maana nakwambia sio kwamba sisi wote tutakuwa namba moja. Kuna mwingine atakuwa asilimia 88, mwingine atakuwa asilimia 90 ya mafanikio ya star, mwingine atakuwa asilimia 50, au sio? Mwingine atafikia asilimia 40, na anayekuwa asilimia 90 pia anaweza akashuka akawa asilimia mwaka kesho akawa 70, mwingine akamuovertake akawa 80. Yeah.
Umewahi kununua collab?
Mimi sina makolabo ambayo nimefanya. Mimi sina kolabo nyingi na sijafikia bado mambo ya kununua kolabo. Lakini kolabo nyingi pia zinanunuliwa. Kolabo nyingi tu. Kuna msanii ana sheria zake kwenye kolabo. Labda lazima ulipe hiki na hiki na hiki. Hii kawaida, sio kitu cha kushangaa. Ni kawaida tu, sio kitu. Mimi kwanza nimelipisha watu sana makolabo. Watu wengi sana nimewalipisha kolabo mimi mwenyewe. Wasanii kibao ambao wako wa Maafrika wenzetu ambao wanaishi Marekani, Australia, kuna niomba kaka mimi na kipaji, nasema piga dola 5,000 hapa. Tena wao ndio wanatoaga hela kama upepo. Tuma 5,000 hapa. Faster nampigisha chorus anaenda.
So plan zikoje sasa kwa ujumla? 2020 ndio inaisha hii na kujua kuna vitu vingi vinakuja. Mashabiki wako unajua siku zote wako hapo, ndio maana unaendelea kuwepo hapo. Unawaambia nini na kuna nini kinakuja?
Mashabiki zangu sana kwanza za mikoani wao naonana nao kwenye mashow, kwa sababu mimi wanafanya show sana mikoani. Naitwa mara nyingi mikoani. Jumamosi ni kwa Kyela, Sikuamini nimefanya show kama Fiesta mimi peke yangu. Umeona? Ya mimi ndo niko hivyo, alafu siongei sana. Nimepiga show tulikuwa kama 6,000 7,000 hivi. Nilikuwa na Ya, yani ilikuwa noma sana yani.
7,000 mkoani. Ilikuwa ya kiingilio show.
10,000. Kwa sababu ni mara yangu ya kwanza, kwenda Kyela. Watu wameona ilikuwa kuna uwanja mmoja mkubwa sana, mkubwa sana. Kwa hiyo piga show ile mimi nilikuwa sielewi kwanza, nilikuwa sielewi. Sielewi. Kwa hiyo watu wa mikoani kidogo wanapata bahati ya kuwaona. Hata Dekask nilikuwa mwaka nadhani kama 2 weeks imepita, nilikuwa Dekask pale Mwanza. Ilikuwa pa kuweka mguu hamna. Yeah, so mimi kitu ambacho nasema tu kwamba tunaachia ngoma mbili leo, na pia baada ya hapa tutazindua album na tutaanza mwaka 2021 inshallah, tutaanza tour mikoani kuwapelekea hiyo album mikoa yote Tanzania. Yeah.
Okay, asante sana Bella.
Mungu atakusaidia.
Na wewe atakusaidia.
Asante sana.